Mchezo uliopita mlicheza hapa mliweza kupoteza. Yanga msimu huu amekuja na spidi kubwa, mpaka sasa hivi hamjapoteza mchezo hata mmoja. Tunaiona nafasi ya kuweza kurudi kwenye taji la 20.
Yeah, walijisifu sana kwamba mwaka jana wao ndio walitupotezea timing hapa ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wakawa na maandalizi makubwa sana kuhakikisha kwamba wanatekeleza lile ambalo lilikuwa walilifanya mwaka jana. Lakini kwa bahati mbaya mwaka huu kwanza maandalizi ya mwanzo wa msimu kwa maana ya usajili yalikuwa ya uhakika, lakini pia maandalizi ya kila mchezo yanakuwa ya uhakika kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika kila mchezo. Tulipoteza mchezo wa mwaka jana na mazingira hayakuwa rafiki sana na kikosi pia hakikuwa kimesheheni kama kilivyo cha sasa hivi. Lakini msimu huu tulikuja tumejipanga na tuliwaambia kabisa hakuna sehemu kwenye ligi kuu ambayo tunaweza tukahisi kwamba kuna watu wakatusimamisha. Tukaja Tanga, tukakutana na tuliokutana nayo, wameyasema mengi mtaani, lakini sisi project ushindi iko pale pale. Baada ya hapa tunakwenda Polisi Tanzania, halafu tutawasubiri Mbeya City na baadaye tutakwenda kumaliza raundi ya kwanza mkoani Morogoro kwenye mashamba ya miwa. Kwa hiyo sisi project yetu ni kupata pointi 3 katika kila mchezo na tunashukuru. Pia tuwapongeze Coastal Union, wachezaji wamekuwa waungwana, wamecheza mchezo wa kiungwana. Mashabiki wamepata burudani ya kutosha uwanjani, lakini pia mashabiki wa Yanga wamepata kushuhudia kutangazwa kwa usajili wa mwisho. Maana tulikuwa tumeshasajili lakini tulikuwa hatujamtambulisha mchezaji. Kwa hiyo tumetambulisha mchezaji, maana yake tunakwenda sasa mbele na huyu mnayemuona leo, maana yake kwa maana kocha wa magolikipa na mwingine kwenye mechi inayokuja wako eligible kukaa kwenye benchi kwa sababu vibali vyao vimeshakamilika.
Chico Ushindi ameingia, alikuwa kutumia ndio
Ya, ni sio kwanza sio swap deal kama ambavyo wengine wanaandika. Ni kununua. Sisi tumemnunua na wale Mazembe wamemnunua Mukoko. Sisi tulikuwa tuna shida sana ya kupata mtu kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu ya Yakuba kuwa ameumia. Na wenzetu walikuwa na shida sana ya kupata kiungo. Kwa hiyo tukaona nani sisi ambaye anaweza, sio kwamba tumemuuza ana kiwango kibaya. Huwezi kumuuza mtu mwenye kiwango kibaya kwenda kwenye timu kubwa kama TP Mazembe. Kwa hiyo tukawaambia kwamba Mukoko yupo anabakiza miezi 6, mnaweza mkazungumza naye. Wakazungumza naye wakakubaliana, na sisi tukachukua huyu ambaye tumeona anatufaa.